This is BMTV online channel.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgombea urais wangu. Ninawashukuru sana sana wananchi wa jimbo la Muhambwe, wilaya ya Kibondo, kwa uwepo wenu na uvumilivu wenu wa muda mrefu. Kwa majina, mimi ninaitwa Nicolaus Cosmas Kirunga. Wapo baadhi wanaonifahamu kwa majina ya Niki Kirunga. Mimi ni wa hapa, mimi ni wa wapi? Nimewaiteni leo mbele ya mgombea urais wangu, tuje tushauriane, tuje tujadiliane suala zima la maendeleo ya Muhambwe. Tuone wenzetu wale ambao tuliwapa nafasi ya kwenda bungeni wanakwama wapi kutuletea maendeleo. Na ndiyo maana nimekuja na kauli mbiu moja inasema hivi, na nitaomba tuirudie, kwamba tuliwatuma lakini hawakurudi. Sasa tumeamua twende wenyewe. Tuseme kwa pamoja, tuliwatuma, sasa tumeamua twende. Tuliwatuma lakini hawakurudi, sasa tumeamua twende wenyewe. Unajua Mheshimiwa mgombea urais, ninatumia dakika 3, tupo nyuma ya muda, na ndugu zangu vijana wenzangu na wakubwa ambao wanatulinda polisi watatuvumilia. Kibondo ni kubwa kuliko suala la muda. Matatizo ya Muhambwe ni makubwa. Tumekuwa na tatizo kubwa la kukosa uwakilishi ulio sahihi na wenye tija. Wenzetu wanapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa wabunge, wakienda kule sijui wanakuwa kama nani. Mnakumbuka ile hadithi ya kwenye Biblia ya yule baada ya magharika kwamba kuna kunguru walitumwa lakini hawakurudi, si ndio? Lakini njiwa alirudi, eh? Kome ndo njiwa nitayerudi, nitaenda kuangalia kwa nini hawarudi. Tuna changamoto ya kwanza kabisa, suala la ulinzi na usalama. Mheshimiwa, watu wetu wamekuwa hawalali kwa amani, wafanyabiashara wamekuwa hawafanyi biashara kwa amani kwa sababu mapolini wanavamiwa na kuporwa. Lakini hata wale ambao wanapaswa kutulinda na penyewe tumekuwa tukiwaogopa kwa sababu kuna watu wanatoweka. Tumetoka kijiji cha Kumuwasha, tumekuta idadi ya watu karibia 7 hawajulikani walipo. Sasa ninawaomba, ninalitaka jeshi la polisi warejee ile GPO yao ambao ni kama rule of engagement, yani hadidu rejea ya kazi yao, kwamba ni kulinda usalama na raia na mali zao na sio kututisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba kabisa hilo ukafanyie kazi. Lakini kwa sisi wa hapa hapa Kibondo tunajua changamoto zetu. Watu wa hapa tunafanya kazi kweli kweli, tunafanya biashara, lakini tumekuwa tunakosa masoko. Mheshimiwa, zao la muhogo leo hii kilo ni 220, wakati zamani ilikuwa ni 400. Sasa umeelezea mengi, sitaki kurudia kwa sababu ni mkutano wako. Kwa kifupi nitataja vipaumbele vyangu, vipo 7 ambavyo nitavitekeleza mimi kama mbunge mkinichagua Oktoba 28, lakini vipo vipaumbele 7 ambavyo nitatumia ushawishi wangu kama mbunge kwenda kuishawishi serikali kwamba kwa nini ilete maendeleo, itekeleze mradi fulani Muhambwe na si kwingine. Kazi ya mbunge sio kwenda kugombana wala kutukana. Kazi ya mbunge sio kwenda kusinzia na kugonga meza. Kazi ya mbunge ni kushawishi serikali, uioneshe umuhimu wa wao kukuletea au kukutimizia jambo la wananchi wako, walete maendeleo hapa na sio sehemu nyingine. Mfano, Suala la changamoto la maji karibia miaka 10, mheshimiwa, maji hayatoki na wenye mita wanatozwa wakati maji hayatoki. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa sio mkutano wangu sitafafanua zaidi, lakini muelewe, siku nikiwa na mkutano wangu hilo tutaanza nalo kuijadili. Tutajadili tuone namna gani tunakwenda kutatua changamoto ya maji, na kwa kukumbuka kwamba tupo tuna wageni ambao ni wakimbizi raia wa Burundi ambao wapo kule, ambao serikali haipaswi kutishia kuwafukuza, haipaswi wala kuwanyanyasa. Sisi watu wa Kibondo kwa namna moja ama nyingine tunanufaika nao, japo pia tuna madhara yanayotokana na wao, lakini wanasaidia sana kuleta mzunguko wa uchumi kwetu. Hatutengenezi tatizo, lakini tatizo likitokea tunaligeuza kuwa fursa. Wapo walioajiriwa kwenye mashirika, wanalala kwenye nyumba zetu, wananunua vyakula kwa kina mama na kina baba wanaouza. Kwa hiyo ni lazima serikali isiseme kwamba inawatimua kama juzi nilivyosikia, bali iangalie namna ya kutengeneza mahusiano mema kati ya jamii ya Wahambwe na Warundi. Lakini hao hao ndo tunataswa tuwaombe watutengenezee maji, watuboreshee miundombinu ya hospitali. Ajenda yangu ya pili ni suala la afya, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea rais. Afya wilaya yetu ya Kibondo, watu wetu wanakwenda kutibiwa kwenye kambi ya wakimbizi Nduta kwa sababu ya miundombinu, vifaa tiba na baadhi ya wahudumu kuwa wanadhembea. Sasa mimi nikiwa mbunge wenu nitahakikisha kila kitu kinakwenda sawa na hakuna jambo linalonikera kama mgonjwa anapopata rufaa ya kwenda Bugando, kwamba gari ya halmashauri au ya hospitali haitoki pale mpaka utoe 200,000 ya furutenki, haitoki pale mpaka umelipa posho ya nesi na dereva. Kweli si kweli? Nina rafiki yangu alikuwa wa Bitari, mwenyekiti wa wakati ule wa CHADEMA, alifariki kwa sababu ya tatizo hilo. Amepewa rufaa tangu saa 8, lakini watu wanapambana kupata shilingi 400,000, posho 100,000 ya dereva, 100,000 ya nesi na mafuta 200,000. Kuna ndugu zetu wao utawaona Kibondo kwa mambo mawili. Wapo baadhi ya wagombea wenzangu sitawataja. Utawaona wakati wa misiba, aidha wamekuja wao wana mtu wao wamefariki, au mtawaona wakati wa kuomba kura. Wakishamaliza wanaondoka. Sasa mnakumbuka kuna hadithi zile za kwenye Biblia, Musa au Harun aliyaona mateso ya Wanaisraeli kule Misri kwa sababu alikuwa anaishi nao utumwani, si ndio? Sasa akaweza kuwakomboa kwa sababu anayajua matatizo. Mimi ninazijua changamoto za wafanyabiashara kwamba hawana uhakika wa soko. Kina mama leo hii wamekuwa ni wahanga wakubwa wa biashara. Leo hii kina mama ukienda na kina baba, mheshimiwa, kuna vikundi, kuna taasisi za mikopo zipo hapa, wanachukua hadi kochi, hadi redio za ndani wanachukua, wanatukopesha kwa riba kubwa. Sasa kwa kuwa hatuna pa kukimbilia, inatubidi tukakope kwa sababu tutatue changamoto za watoto, aidha ada au biashara. Sasa ninawaahidi hilo ninakwenda kulifanyia kazi kupitia mfuko wa mbunge, lakini kupitia fedha wafadhili na watu mbalimbali. Kuna matajiri wakubwa wa Kibondo wapo nje ya Kibondo hawajaja kuwekeza. Nitatumia ushawishi wangu kuyaunganisha makundi ili waje tujenge Kibondo yetu. Kibondo haiwezi kujengwa na mtu mwingine. Kibondo kwa sababu kuna vumbi eti tupakimbie, ni pa kwetu. Weza kutumia mashirika ya kuhudumia wakimbizi yaliyoko pale, leo tusingepata aibu ya kuwa na madarasa 9 kwa miaka 5.
Watu wetu wa Kibondo, Mheshimiwa Rais mtarajiwa, wana akili sana. Watoto wetu na wadogo zangu wanafaulu, wanaenda shule za mbali, wanafaulu na kwenda shule za mbali. Lakini wakati huo huo changamoto za kielimu hapa tunazo: uhaba wa madarasa, uhaba wa walimu, uhaba wa vifaa, yaani vitabu vya kiada na ziada vya kufundishia. Sasa mimi nikipewa fursa, nitakuwa hilo tatizo litakuwa ni ndoto, litakwisha. Lakini tuna uchumi uliodumaa hapa Kibondo. Uchumi wetu umedumaa, watu wanafanya biashara, watu wanafanya kazi, lakini hakuna mzunguko wa kutosha wa pesa. Sasa mimi nikiwa mbunge nitafanya tafiti mbili. Kwanza ni kupitia uwepo wa madini ya chumvi kule Murungu Kumuhasha, katika eneo linaloitwa Kabere. Pale kuna watu wa Kumuhasha na kijiji cha Murungu kile kingine, wamekuwa wanakwenda wanachukua chumvi kwenye ndoo na kuja kuunga. Kwa hiyo ni lazima nikiwa mbunge tuanzishe kiwanda. Tutafanya utafiti, tutaona chumvi ipo kiasi gani, tulete wawekezaji wa ndani na wa nje waweze kuja kuwekeza, tutengeneze kiwanda walau cha kuajiri watu 3,000. Hao watu 3,000 wengi wetu watatokana na sisi hapa. Hata tukipata ndugu anayetoka nje atalala kwenye nyumba zetu, atanunua kwenye masoko yetu. Lakini mpaka sasa hatuna jambo linaloleta uchumi mkubwa. Watu wa mashirika wengi si wazawa hapa, wengine wanaenda kujenga kwao, lakini tukipata cha kwetu, mgodi wa chumvi Kabere, tutakuwa na watu wengi ambao wamepata ajira, soko litakuwa kubwa, na hivyo mzunguko wa pesa utakuwepo. Lakini tuna mto Malagarasi. Bahati mbaya pale tunaweza tukatengeneza kiwanda kidogo cha sukari, tukihamasisha kilimo cha miwa kinachoweza kikaajiri watu 3,000, watu wakawa wanakwenda kupata ajira. Sasa niliwahi kuisikia tetesi kwamba kitajengwa upande wa Malagarasi, upande wa Kasulu. Sasa mkinipa ridhaa, kwa kushirikiana na mamlaka na ndugu zangu wafanyabiashara, tutaionesha serikali kwamba hata sisi tunaweza kuweka kiwanda pale. Haki haki sawa kwa nani? Lakini mnajua hapa Kibondo mjini ndiyo senta, lakini miundombinu yake, majengo yake hatufanani na mji. Nitakwenda kupigania tupate halmashauri ya mji kamili. Zipo faida za kuwa na halmashauri mbili. Wenzetu Kasulu wana halmashauri ya mji na wana halmashauri ya wilaya. Nitakwenda kupambana nalo hilo. Lakini la mwisho sio katika umuhimu, ndugu zangu, hapa Kibondo tuna vijana na tuna watu wanaopenda michezo. Zimekuwa zinaanzishwa ligi mbalimbali za mbunge. Ligi inacheza baada ya mwezi mmoja imeisha, so wote. Baada ya hapo wale wachezaji wanaenda wapi? Ligi si zinaanzishwa ndugu zangu, lakini wale wachezaji wanaenda wapi? Mmesahau Kibondo ya wakati ule kimichezo ilikuwa inaogopwa mkoa mzima, mpaka tukawatengeneza kina Adamu. Si mnawakumbuka wale wa Coca-Cola? Ni kwa sababu tulikuwa na namna ya kuendeleza vipaji. Leo hii kuna wasanii ambao nikiwa mbunge, bila kujali msanii mwimba kwaya, kaswida ama bongo flava, tutaanzisha studio ya umma. Vijana wenzangu watakwenda kurekodi bure kwa utaratibu utakuwa umewekwa. Lakini tuna namna ya kufungua mkoa wilaya ya Kibondo kupitia mpaka wa Mabamba. Tuna kila sababu ya kuangalia namna ya kufungua ile boda.
Watu wao wanatoka hapa asubuhi saa 6 yuko Bujumbura anauza bidhaa zake, jioni amerudi kulala Kibondo. Sawa sawa. Warundi wakiwa wanakuja kununua bidhaa zetu kwa utaratibu wa kiserikali, mji utachangamka kiuchumi. Lakini hilo haliwezi kufanyika chini ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu niwaulize, unaweza kusukuma gari ukiwa ndani? Unaweza? Huwezi kusukuma gari ukiwa ndani, ni lazima utoke nje ndo gari unaweza kulisukuma na likaweza kutembea. Ndiyo maana leo hii sisi tumekuja kuwaeleza sera zetu, kuwaomba ridhaa kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 mtuchague, mumchague Profesa Abraham Haruna Lipumba kuwa mgombea urais. Huyu ni profesa bora wa uchumi, amezishauri nchi zaidi ya 10 na sasa hivi zimenyanyuka. Yaani kipindi sisi tunafika uchumi wakati juzi, zenyewe zilipita huko miaka mingi, ni kwa sababu ya kichwa hiki cha profesa. Lakini mtuchagulie madiwani wale mnaotokea Kiremba, kata ya Misezero na Murungu. Tuna madiwani majembe wenye uchungu na wilaya yetu, ili wakapeleke hoja, wapeleke hoja zenye mashiko kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Muhambwe. Lakini hoja yangu ya mwisho, haki, haki. Mimi mnaweza mkaona ninaweza nikawa ndo mgombea aidha mdogo au nisiye na fedha kama wengine. Wao wakati huu watatoa sana. Nakumbuka ile hadithi ya yule mama mjane wakati wa Yesu. Alitoa, kuna tajiri alitoa nyingi na maskini akatoa senti 2. Yesu akasema, hakika nawaambia yule mjane ametoa zaidi kuliko aliyotoa wale matajiri. Wagombea wenzangu wapo, wanaweza wakatoa, wanatoa kwa sababu wanacho, hawatoi kwa sababu wanawapenda, wanatoa kwa sababu wanacho. Mimi utumishi au kile kidogo nitachokitoa ni kwa sababu ndicho nilicho nacho. Wangapi watampa kura Profesa Abraham Lipumba? Mikono juu. Wangapi watampatia Kirunga wa hapa hapa? Mikono juu. Naomba turudie kauli mbiu yetu ya mwisho kipindi na kabidhi maiki. Tunasema hivi: tuliwatuma lakini sasa tumeamua twende. Sasa tumeamua twende. Asante sana katibu.
This is BMTV online channel.